Tunakwenda kujifunza kwa habari ya sadaka ya mavuno. Sadaka ya mavuno. Tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari ule wa 16 na wa 17. Kutoka sura ya 23 mstari wa 16 na wa 17. Asante, ni imani yangu kwamba umepata. Nitawatangulia kusoma kwa jina la Bwana. Anasema tena, sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Watu waume watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Nimesema naelezea habari ya sadaka inayoitwa mavuno. Kwa Wayahudi walikuwa na sikukuu kubwa sana wanazoadhimisha, zilikuwa tatu, ambazo walikuwa ni maelekezo na maagizo ya Mungu, hasa walipoingia katika nchi ya Kanaani, walipotoka kule Misri. Sikukuu ya kwanza ambayo wanaagizwa wafanye ni sikukuu ya Pasaka. Mungu anawaambia fanyeni hivyo kwa ukumbusho. Wanakumbuka Mungu alivyowafanyia ukombozi wa kutoka Misri. Kwa walikuwa wanaadhimisha Pasaka. Hata hivi leo ni jambo wanalikumbuka, na kila wanapoadhimisha wanakumbuka ukombozi wa Mungu kuwatoa nchi ya Misri, siku ile alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Misri na alivyowatoa kwa muujiza na kuwapitisha kwenye bahari ya Shamu. Ilikuwa ni usiku wa manane, lakini Bwana aliwapigania. Sikukuu ya pili wanayokumbuka Wayahudi ni sikukuu ya mavuno. Waliambiwa waadhimishe sikukuu hii ya mavuno. Na sikukuu ya tatu ambayo walikuwa wanakwenda Yerusalemu pia kuadhimisha inaitwa sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo walikuwa wanaanza na Pasaka. Wakimaliza Pasaka, baada ya Pasaka siku 50 walikuwa wanasherehekea siku ya mavuno. Mara baada ya kumaliza maadhimisho ya mavuno, walikuwa wanaadhimisha sikukuu ya vibanda. Sikukuu ya vibanda walikuwa wanaadhimisha wakikumbuka maisha yao walioishi kule jangwani. Na tunafahamu mtu ambaye yuko katika eneo la mpito, yuko jangwani, anaelekea kwenye nchi yake mwenyewe, hawezi kuwa na nyumba ya kudumu. Anaweza akatengeneza hema, akatengeneza nyumba ya muda, nyumba ambayo ni temporary. Kwa hiyo siku zote Yerusalemu walikuwa wanaadhimisha kwamba tulikuwa tumepitishwa jangwani, tulikuwa na maisha ya mpito kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anawaambia siku hii
Kazi ya namna gani? Yale uliyoyatendea kazi, maana yake jasho lako lile ambalo umepata kwa namna iliyo ya halali, inawezekana kutokana na ujuzi wako na nguvu yako na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo unamshukuru Mungu aliyekupa nguvu, aliyekuwezesha, aliyekufanikisha. Ndio maana tunatoa sadaka ya mavuno, kwamba si kwa akili yangu. Ndio maana mahali pengine anasema mtamshukuru Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Maana yake unasarenda kwa Bwana kwamba kama si wewe nisingeweza kufikia hapa, nisingepata mavuno haya. Paulo anafika mahali anasema apandaye si kitu na anayemwagilia maji si kitu, lakini yuko akuzae. Nani anajua zile mbegu ulizozipanda ukazifukia ardhini kwamba zitaota kama si Bwana kuziotesha? Nani anayejua siri iliyopo? Unapanda punje moja, lakini Mungu anazikuza, zinakuwa 30, zinakuwa 60 na hatimaye zinaweza zikawa 100. Ni nani anayezizidisha, anayeziongeza?
Ndio maana napenda sana watu wengine, ukimpa sadaka akikuombea, anasema pale ulipotoa Mungu akapazidishe. Ndio kanuni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa iko siri, Mungu ndiye anayezidisha, Mungu ndiye anayeviongeza. Ndio maana tunamrudishia shukurani kwa yale tuliyoyataabikia, ile kazi ya mikono yetu, ile kazi ya kuajiriwa, ile kazi ya kilimo, ile kazi ya mifugo. Mungu anatamani sana kuona unampatia kile alichokubarikia. Hiyo ndio sadaka ya mavuno, tunapeleka kwa Mungu kile alichotubarikia. Unaweza ukasoma pia Kutoka 34 mstari wa 23, inaitwa sikukuu ya majuma. Anasema mara tatu kwa mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu wa Israeli. Inaitwa ni sikukuu ya majuma, Kutoka 34 mstari wa 23. Kwa hiyo Mungu, kwa nini Mungu anataka tutoe hiyo sadaka? Nimesema ni sadaka ya mavuno, ni sadaka ya kukusanya tunayoitoa mwisho wa mwaka. Na ikumbukwe, iko faida kubwa unapomtolea Mungu sadaka ya namna hii. Unapomtolea Mungu sadaka ya mavuno, yako mambo ambayo Mungu anafanya kwako. Mungu anabariki chanzo cha mapato yako. Unapotoa sadaka ya mavuno, Mungu anakwenda moja kwa moja kwenye chanzo cha mapato yako. Mungu anakwenda kugusa moja kwa moja mahali unapopata. Ndio maana nikasema mtu ukimpa sadaka, anasema pale ulipopunguza Mungu akaongeze. Kwa hiyo kama ilikuwa ni biashara, Mungu anakwenda kuigusa biashara yako na kuibariki. Kama ilikuwa ni kazi ya kuajiriwa, Mungu anakwenda kugusa hiyo kazi yako na kuibariki. Kama ilikuwa ni kazi ya kilimo, ni kazi ya kufuga, ni kazi yoyote ile ambayo unaifanya, Mungu anakwenda anaangalia yale mazao uliyoyatoa, anakwenda kubariki kwenye kile chanzo. Kwa namna hiyo, Mungu akikubariki anaachilia ulinzi kwenye hilo eneo, anaachilia ulinzi kwenye kazi yako, anaachilia ulinzi kwenye biashara. Ndio maana anasema mtaliweka jina langu kwa watu hawa kwa namna hii, mtawabarikia mkiwaambia Bwana akubarikie na kukulinda. Kwa kwenye baraka za Mungu upo ulinzi wake. Kwenye baraka za Mungu, Mungu anakuangazia nuru za uso wake, nile nishibe, ndipo kapu lako halitapunguka na mafuta yako hayatapungua. Wewe nikupeni siri, kuna kitu Mungu ananisemesha hapa. Inawezekana mume wako ni cha pombe chaka chaka, analewa, analala kwenye mitaro. Mwambie tu kwamba mume wangu, twende kanisani. Okay. Na Mungu anapoiangalia ile sadaka, anaangalia chanzo cha hiyo sadaka. Oh, hakika Mungu atafanya. Inawezekana mtoto wako unaongea naye asikii, mwambie mwanangu, nipe kitenge. Unasema unayakuta wapi? Ukienda mbinguni utakutana na mtu anaitwa Isaka. Alimwambia Yakobo, alimwambia mtoto wake, nenda kaniandalie chakula kizuri, nile nishibe, ili nafsi yangu ikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kaniandalie. Yule mzee alikuwa na mifugo mingi, akamwambia nenda katafute. Anataka kuona jasho lake, anataka kuona akihangaika, asimchukue mbuzi kwenye mifugo ya kwake, aende akatafute, kwa sababu anatafuta mahali pa kumbariki. Na alipomletea ile baraka, akasema harufu ya mwanangu ni sawasawa na shamba alilolibariki Bwana. Kwa Mungu anakwenda kushughulika na chanzo chako cha mapato. Taabu yako haitakuwa bure, kuhangaika kwako hakutakuwa bure, kazi yako haitapigwa tena na adui. Ninakwambia hakutakuwa tena na chuma ulete. Sasa niliweka hapa 10,000, Imeenda wapi? Na huku ndani haingii mtu mwingine. Ukipewa 100,000 kama vile umepewa 10,000 tu, zinapeperuka hata zieleweki zimeenda wapi. Chukua, peleka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye Mungu atupe nguvu za kupata utajiri. Lakini jambo lingine, tunapomtolea Mungu sadaka ya mavuno, tunamwabudu Mungu, tunamwonyesha kwamba Mungu tunakupenda. Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo kwa kuwa unatoa jasho lako, unatoa nguvu yako, unamwambia Mungu ninakupenda. Na ukimwambia Mungu nakupenda, nguvu za Mungu lazima zishuke juu yako kukuwezesha. Lazima nguvu za Mungu zishuke juu yako kukubariki. Kwa sadaka ya mavuno inamwambia Mungu nakupenda, inatamka, inanena mbele za Bwana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 utakutana na mtu anaitwa Kaini na Abili, lakini tafsiri yake kwenye Waibrania sura ile ya 11 nafikiri kuanzia mstari wa 6, wa 4 nenda hadi wa 6, anasema hata alipokufa akali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako inaweza ikaendelea kupiga kelele ikinena hata kama umekufa. Inaweza ikanena kwa niaba yako. Hao watu walitoa jasho lao. Abeli alitoa sadaka yake iliyonona, lakini kutokana na mazao yake, kulingana na kazi yake, jasho lake. Wafundisheni watoto wenu watoe kulingana na jasho lao. Hata kile unachompa muhimize atoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufanya hivyo, namwambia Mungu ninakupenda. Na aliyekuwa wa kwanza kufanya hivyo, Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo Mungu alivyotupenda alitoa sadaka. Na wewe kama unampenda Mungu utatoa. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, mtu kama hana sadaka ya mavuno hana shukurani. Tunapomtolea Mungu mavuno, tunamwambia Mungu tunakupenda. Unapotoa sadaka ya mavuno, kuna jambo kubwa ambalo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Tusome Mwanzo sura ile ya 8 21 na 22. Mwanzo sura ya 21, sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Anasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Hapa ni baada ya kutoka kwenye safina. Ukiangalia kuna wanyama wale walio safi, Mungu aliwaambia waweke idadi kubwa kuliko wanyama wengine. Na Nuhu anapotoka kwenye safina anamtolea Mungu sadaka kutokana na wale wanyama walio safi. Biblia inasema Mungu akapendezewa na ile sadaka, harufu ya ile sadaka Mungu akaipenda, ndipo anamwambia sitailaani nchi tena, baada ya kupokea sadaka yake. Lakini jambo la pili anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma. Nachotaka kusema, dhambi ilipoingia duniani kuna vitu iliharibu, na miongoni mwa vitu ilivyoviharibu ni msimu, ni majira ya wanadamu. Unaangalia Mungu akiwatoa kule Misri wana wa Israeli, kitu kimojawapo alichoshughulikia ni habari ya msimu wao. Anawaambia huu ndio utakuwa msimu mpya kwenu, mwanzo wa siku kwenu. Fikiria wamekaa miaka 400, Mungu anawaambia sasa mnaanza moja.
Yaani hapa ndo msimu mpya, ndo mnaanza moja. Yale mlioyatenda huko nyuma, yote mlioyapitia, Mungu ana cancel, anaanza upya. Kwa hiyo maana yake nini? Maisha yote ya kule nyuma yalikuwa ni ubatili, ni maisha ya tabu, hayako kwenye hesabu za Mungu. Mungu anawaambia sasa mnaanza moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika kitu dhambi inachokipiga ni msimu, ni majira. Tunapoeleza habari ya nyakati na majira, nyakati ni hizi, kwa mfano Januari, Februari, Machi na kuendelea. Lakini tunapoeleza majira, maana yake ni nyakati zilizojaa na matukio mbalimbali ya maisha. Ni nyakati pamoja na matukio ambayo Mungu ameyaweka kwenye maisha yetu. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anakamata majira. Yako majira ya nchi, yako majira ya ulimwengu, lakini yako majira ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana mtu mwingine anaweza akawa anapita jangwani, lakini wewe unapita kwenye majira yenye maziwa na asali. Kwa shetani akikamata majira yako, akikamata muda wako, akikamata msimu wako, amekukamata mahali pakubwa. Kwa Mungu akaona mambo haya baada ya ile adhabu, mambo yameharibika kwenye ulimwengu wa roho. Ile sadaka ilisaidia kutengeneza msimu mpya. Ukisoma ile Yoeli sura ya kwanza, anasema anakurejeshea miaka iliyoliwa na palale, madumadu na tunutu. Mungu ana uwezo wa kurejesha, na sadaka yako ndiyo inayoweza kurejesha majira mapya, ikarejesha msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akakurejeshea majira yako, akakurejeshea msimu wako. Hii sio tu kwa kusema Bwana Yesu asifiwe. Hii ni katika kutoa sadaka, si katika kuimba sana, ni katika kutoa Lebanon. Utakuwa kama mwelezi wa Lebanon, utakuwa kama mtende jangwani. Mungu ayakumbuke na kurekebisha majira yako. Mungu aitazame sadaka yako iwe harufu takatifu, harufu ya kupendeza mbele za Bwana. Nimalizie kwa maneno machache. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote unapotoa sadaka, toa kwa imani. Unapotoa sadaka, tarajia kukutana na Mungu. Tarajia kukutana na Mungu. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 4, unakutana na mtu anaitwa Kaini na Habili. Walipoenda kutoa sadaka kwenye madhabahu hiyo hiyo, walikutana na Bwana. Ndio maana kwenye Waebrania anasema kwa imani Habili alimtolea sadaka Mungu. Mungu akaitakabali ile sadaka. Na unapokutana na Mungu usiwe na haraka ya kuondoka. Mungu huwa anasema. Mungu lazima aseme. Nuhu alipomtolea Bwana, Mungu alisema, anasema akaikubali ile harufu, na Mungu akamwambia sitalaani tena. Mungu akamwambia, anampa baraka, anarekebisha ile majira, anasema muda nchi idumupo, anafunga naye agano. Ukisoma Mwanzo sura ya 15 unaona Mungu akiongea na Ibrahim baada ya kutoa sadaka. Ibrahim anasema nitaamini vipi hayo uliyosema? Akamwambia toa sadaka. Alipokuwa katika ndoto, Mungu anamwambia uzao wako utakwenda ugenini, lakini watarudi na mali nyingi na watakuwa matajiri sana na watairithi nchi yenye maziwa. Alipotaka kukamata wana wa Israeli, akasimamisha madhabahu kule Betheli. Anasema ili wasiende tena Yerusalemu, watatoa sadaka mahali hapa. Ile tu kutoa sadaka mahali pale, wakawa wamekamatwa nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Hata shetani akitaka kukukamata, na yeye anajua kanuni za ulimwengu wa roho, anatumia sadaka. Nataka nikwambie, ukitaka kujinasua pia achilia sadaka. Msimu wako umeharibika, achilia sadaka. Majira yamekaa vibaya, achilia sadaka. Ninakuambia Mungu atakurejeshea ile miaka iliyoliwa na palale na madumadu na tunutu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu mwishoni tuna sadaka ya mavuno.
Naamini Mungu anaendelea kusema na wewe. Endelea kutafakari katika yale uliyoyataabikia, kazi za mikono yako, unamletea Mungu nini? Nimekwambia unaweza ukamtolea hata mtoto, mtamkie, mtolee, mtamkie hiyo sadaka. Mbona wanatutolea sadaka wanatukamata? Kwa nini tusitoe kwenye madhabahu ya Mungu? Hutaki tabia ya mtoto wako, ya mme wako, ya ndugu yako, achilia sadaka. Mwaka huu kila mmoja aje na sadaka yake, kila mmoja kwa kadri Mungu alivyombarikia aje na sadaka yake ya mavuno. Tena tumtolee kwa furaha, tutoe kwa imani, tutoe tukiwa tumetarajia na tukusudie kukutana na Mungu, na nina uhakika Mungu atakwenda kusema na sisi. Kwa kuna watu waliodaka hili neno, nakwambia maisha yao hayatabaki kama yalivyokuwa. Hawatakuwa wanatoa sadaka kimazoea. Namna yao ya kutoa sadaka inakwenda kubadilika. Lakini nataka nikwambie somo la namna hii, inawezekana shetani hapendi sana watu wakafunguliwa. Shetani anapenda watu watoe kimazoea. Kwa hiyo zingatia sana, hata kuruhusu kirahisi. Ng'ang'ana, tengeneza, weka bahasha kwa ajili ya sadaka, weka chombo hata kule nyumbani kwako, weka cha sadaka. Kila unapopata kumbuka kumtolea Mungu mavuno. Mwambie Mungu, hili ndio jasho langu, yale niliyoyataabikia, ile ulioniwezesha. Na ukimtolea sadaka, Mungu anakushepa hata wewe, anaondoa kiburi. Anasema mtamkumbuka Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri. Kwa ukiachilia sadaka, Mungu anaachilia unyenyekevu ndani yako ili umkumbuke Mungu, ujue kwamba yuko Mungu wa miungu anayenipa nguvu. Hakuna ujanja mwingine wapendwa, ila ni kutoa sadaka. Sadaka hiyo itakulinda na itakupigania, na Mungu aendelee kutusaidia, kutushikilia siku zote za maisha yetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni muombe Ruth Kibona amshukuru Mungu.